Tunatanua kwanza soko, tunaainisha maeneo ya biashara na watu wafanye biashara zao kwa uhuru pasipo kukimbizwa, kwa sababu wanalipa kodi.
Kuna mtu mmoja anaweza akawa na swali kwa mgombea wa ubunge kupitia jimbo la Nyamagana na tiketi yake ni chama cha ACT Wazalendo. Unaweza pia ukapata nafasi ya kutupigia simu hapa ukatamani kujifunza, ukatamani kuelewa zaidi kutokea kwake. Namba yetu ni 0754 71 59 78, 0754 71 59 78. Madam, wakati tunazungumza na wadau ama pengine kuna mdau anatamani kushare pamoja na sisi kwa dakika chache ambazo zimesalia hapa tulizonazo, nikupe nafasi ya kuzungumza na wapiga kura wako na wananchi wa jimbo la Nyamagana kiujumla. Tunaelekea uchaguzi mkuu.
Yes. Kikubwa ni uchaguzi huu, tunaomba sana tume iweze kutenda haki kwa wagombea wote pasipo kubagua.
Ndio.
Kama kunakuwa na malalamiko kutoka kwenye chama chochote cha siasa kiweze kufanyiwa kazi.
Ndio. Kazi.
Kwa mfano kama sasa hivi tumepata taarifa kwamba kuna watu wanapita majumbani, wanaandikisha watu kwenye zile kadi zao za kupigia kura na wengine wanaondoka na kadi zao. Kwa hiyo sisi tunataka usalama hasa polisi na tume waweze kulikemea hili kwa sababu ni kinyume na sheria.
Nimeona gazeti la Nipashe limechapisha taarifa hii.
Yes.
Japo ilikuwa haijabainishwa kwa kina ni nani na inafanyikaje. Pengine nyewe mmejaribu kuifanyia uchunguzi.
Yes, na sisi pia tuna ushahidi na linafanyika sehemu zote. Wanapita hasa mabalozi wa mitaa. Wanapita, wanaandikisha hao watu, wanaandikisha hizo namba zao na wengine wanaondoka na kadi zao. Kwa hiyo ina maana watu watashindwa kwenda kupiga kura siku ya kupiga kura. Lakini pia tumesikia tetesi kama mtu umeshamwandikisha hiyo siku hajaenda kupiga kura, wewe unampigia kura. Hizo tetesi tumezipata kwamba wasimamizi ndio maana wanaainisha hao watu. Mwisho wa siku wawaambie wasiende kupiga kura, alafu wao watawapigia kura siku ya uchaguzi, then kutatokea uchaguzi ambao sio huru na haki. Kwa hiyo tuna
Pengine na sisi tukisema utupe hizo njia za utafiti na sisi tujiridhishe, tunaweza tukafanikiwa kupata.
Yes. Na bahati nzuri sana nyie ni waandishi wa habari, mnafanya kazi sehemu yoyote, mnauliza mtu yoyote, mnaruhusiwa. Na kikubwa zaidi tumeshawaambia wakina nani wanafanya hii kazi, ni mabalozi wanatumwa kwenda kufanya hizo kazi, wanakuwa na karatasi. Si tumeshika hadi karatasi, mtu anaandikishwa, anaandika zile.
Basi na sisi tujiridhisha kwenye taarifa hiyo, lakini wananchi wako sasa wanakusikiliza, wapige kura wako wa Nyamagana. Ukiachilia mbali wasimamizi wa uchaguzi, nini ambacho nawaambia wananyamagana kwenye maamuzi yao ya Oktoba 29?
Wananyamagana wajitokeze kupiga kura, wachague viongozi wanaowahitaji, wanichague mimi ndugu Esther Thomas kwa sababu nina dhamira ya dhati ya kwenda kuwawakilisha na kuwasemea na kusimamia mambo ambayo yanatakiwa yalete maendeleo kwenye jimbo letu. Lakini cha pili, wasiogope kwa sababu tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawalinda wapiga kura wetu na tunalinda kura zetu. Na sisi tumekuwa wawazi, tumetoka public, tunasema tunaenda kulinda kura kwa sababu hizo tiki tayari tunazo. Wananchi wanatukubali na wananchi wamekuwa tayari kubadilika. Kwa hiyo hatutegemei kwamba tutaambiwa kwamba wananchi hawajawachagua kwa sababu tayari tuna kura zetu mkononi.
Okay.
Tunataka tu kusiwe na rafu, kusiwe na ubadhilifu wowote wala udanganyifu wowote wa matokeo, na sheria za uchaguzi zifuatwe, wakala apewe nakala ya matokeo yake, na wakala aruhusiwe kufanya monitoring kwenye chumba cha kurindia, cha kupigia kura pasipokuwa na shida.
Umeshaanza kufanya kampeni?
Yes, na nimeshafanya uzinduzi.
Uzinduzi tayari. Baada ya hapa tunaenda mtaa gani? Ama kata gani?
Leo leo kwa siku ya leo nitakuwa Mkuyuni na Buhongwa.
Ndio.
Na jana nilikuwa Luchelele, tumefanya mkutano wa hadhara pale, na tulikuwa pia Butimba kwa ajili ya door to door. Kwa hiyo wapiga kura wangu nitawafikia kokote mlipo kuwaomba ridhaa ya kuweza kunichagua kuwa mwakilishi wenu.
Leo saa ngapi?
Leo hapa nikitoka tu kwenye hichi kipindi ninaenda pale Mkuyuni kukutana na wafanyabiashara wanaofanya biashara pale Ziwani Na baada ya hapo nitaenda Mkolani, then nitaenda Buhongwa.
Ndio. Buhongwa.
Yes.
Sisi tukutakie kampeni njema, lakini pia tukutakie mchakato mzima wa kutimiza hicho ambacho Mungu amekupa kwa ajili ya wananchi wa Nyamagana.
Nashukuru sana.
Asante kwa ajili ya kuwa sehemu ya mvumo wetu wa asubuhi hii ya leo. Endelea kuwapigania Nyamagana kama vile ambavyo umesema, lakini pia Mungu akujalie utimize hicho ambacho umekiwaza.
Yeah, kwa sababu dhamira ninayo ya dhati kabisa kuwatumikia wana Nyamagana na sio kuwatumia kama viongozi waliopita.
Ndio. Kumbe kuna kuwatumikia na kuwatumia.
Yes. Tumeona watu wanatumia pesa za mfuko wa jimbo kwenye kura za maoni, afu hawawapi wananchi, wanawadanganya mtapata 10% ya mikopo. Mikopo yenyewe ukimuuliza mwananchi hata mmoja hamna aliyepata. Kwa hiyo mwisho wa siku ni udanganyifu. Mimi sitowatumia.
Ndio. Asante sana.
Yes.